Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi kizuri tena cha kushirikishana maneno ya Mungu. Leo tarehe 28 mwezi wa 3 2026 ni siku njema. Kila siku ni siku mpya kwa Bwana, siku hazilingani. Tarehe ya leo haitajirudia tena. Kila siku ni siku mpya kwa Bwana. Na wiki ijayo tunakwenda kuadhimisha, tunakwenda kukumbuka kumbukizi ya kazi kubwa ya Bwana Yesu pale msalabani. Tunakumbuka kufa kwa Bwana Yesu, kuzikwa, hata kufufuka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kuiandaa mioyo yetu kwa ajili ya Pasaka, na tunaanza kuiandaa mioyo yetu siku ya leo. Leo tunataka tujifunze pendo la Mungu kwa mwanadamu, tukianza kujiandaa na Pasaka. Pendo la Mungu kwa mwanadamu, pendo la Mungu kwa mwanadamu ndicho ambacho nataka tujifunze leo, tushiriki maneno ya Mungu kwa habari ya pendo la Mungu kwa mwanadamu tunapoielekea Pasaka wiki ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo nimeshawahi kusimama, tumejifunza sana kwa habari ya upendo. Kasema kwamba upendo umegawanyika mara mbili tu, upendo wa kumpenda Mungu na upendo wa kumpenda jirani yako ama kumpenda mtu mwingine. Upendo wa kumpenda Mungu na upendo wa kumpenda mtu mwingine. Sasa leo tunaona jinsi namna gani pendo la Mungu, pendo lililo kuu kwa mwanadamu. Pendo ni hali ya kuthamini, kujali, kuzingatia. Upendo ni hali ya kuthamini, kujali, kuzingatia. Unapompenda mtu mwingine, unajali, unazingatia, unathamini, unaheshimu hata mawazo yake, kile anachokifanya. Ijapokuwa kwa duniani upendo wetu wakati mwingine unakwenda visivyo, kwamba ukimpenda mtu uko tayari hata kufanya kitu kibaya kwa sababu unampenda nani? Mtu. Uko tayari kusimama mahakamani kushuhudia uongo kwa sababu unampenda mtu. Ndio upendo ulivyo, kwamba katika hali ya kuthamini, kuzingatia, kujali, kuheshimu. Na ukimpenda mtu maana yake kwamba yuko moyoni mwako, si ndio hivyo jamani? Lakini neno la Mungu halitutaki kumpenda mtu kipimo, kupita kipimo, kwamba hata ukatende nini? Dhambi. Mungu wetu ana tabia ama sifa nyingi. Sifa mojawapo ni upendo. Sifa ama tabia moja ya Mungu wetu ni upendo, na ni tabia shirikishi ya Mungu ambayo alionyesha kwa mwanadamu moja kwa moja. Mungu ana tabia zake na ana sifa zake. Hakuna kitu ambacho hakina sifa wala hakina tabia. Tabia mojawapo kwa Mungu ni upendo, na tunasoma mstari pendwa kabisa ambao tutakwenda nao, Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Tufunue wote, tutasoma wote. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Tumejifunza toka tukiwa shule ya Jumapili, Sunday school, mpaka sasa tuna miaka 60, 50, 40, 20, 15. Nategemea kwamba hakuna mtu ambaye atakosea, na wengine wameukariri vizuri. Kanisa tumefika Yohana 3:16, si ndio hivyo? Kama tumefika kama darasani 1, 2, 3, kwa maana
Hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima. Ni Mstari ambao unatuonyesha pendo la Mungu kwa mwanadamu, jinsi pendo lilivyokuu kwa Mungu hata baada ya anguko la mwanadamu, anguko la kwanza la mwanadamu katika bustani ya Edeni, babu zetu wa kwanza Adamu na Hawa ama Adamu na Eva. Mwanzo ile sura ya 3 yote ukiisoma tunakutana na habari za anguko la nani? La mwanadamu. Kama ilivyo dhambi iliingia kupitia mtu mmoja, ndivyo hivyo na wokovu ukaja kupitia mtu nani? Mmoja. Wokovu ukaja kupitia mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Baada ya Mungu kuupenda nini? Ulimwengu. Dhambi nayo iliingia kupitia mtu mmoja, wazazi wetu wa pale Edeni, baada ya kumsikiliza nyoka na kuvunja masharti waliokuwa wamepewa na Mungu wetu. Ukisoma ile Mwanzo sura ya 3 yote utaona anguko la mwanadamu. Ndipo dhambi ilipoanza, ilipoingia duniani, ndipo shida, matatizo, vitu vingi, dhiki, machozi, vitu vingi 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 vikasemwa, na mwisho tukaambiwa hakika tutakufa. Na kweli tunashuhudia hata leo, kila mara, kila wakati tunaingia katika kipindi kigumu wapendwa wetu wanapotutangulia. Lakini Mungu aliupenda ulimwengu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Baada ya anguko la pale Edeni na adhabu zote ambazo Mungu aliziachilia kwetu baada ya kushindwa kufuata na kutimiza yale masharti, Mungu akampenda tena mwanadamu, akamsamehe, akamkumbuka, akamtakabari, akaamua kufanya jambo jipya katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alifanya jambo jipya. Yamkini huwa unafikiria kwamba tendo la Mungu kupenda ulimwengu, kumtoa mwanaye wa pekee kuja duniani kutuokoa sisi ni jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida, kwa sababu ukumbuke, tulikuwa wenye dhambi, tulikuwa tumemkosea, lakini akatukumbuka tena Mungu akasema tusipotee milele. Akatengeneza njia na namna ya kumrudisha nani? Mwanadamu. Ndipo alipomtuma Yesu Kristo akaja kwetu, akazaliwa kama mwanadamu. Tunasherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa Yesu Kristo Desemba 25. Ndipo mpango wa Mungu kumkomboa tena mwanadamu, kumrudisha tena mwanadamu awe na mahusiano naye. Maana baada ya anguko la mwanadamu hatukuwa tena na mahusiano na Mungu, yalivunjika. Lakini yeye alipomwachilia mwanaye Yesu Kristo akaja duniani akamwaga damu yake pale msalabani, kile kiambazi kilicho cha utengano kilichotutenga sisi na Mungu kikaondoka. Ndio maana sasa, kwa sababu Mungu alitupenda sana, akaachilia ile neema yake, tuna ujasiri wa kukisogelea kile kiti cha enzi. Sisi wenyewe sio kama kipindi kile cha nyuma mpaka tumtume kuhani aweze kutuombea msamaha, naye kama ametenda dhambi akiingia kule kwenye hema hatarudi. Ndio maana walikuwa wanafungiwa nini? Kengele mguuni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni pendo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye Yesu Kristo ili afe msalabani atuokoe sisi. Hivyo basi tabia hii ya upendo ilihusika katika ukombozi wa mwanadamu. Yaani tabia shirikishi, sifa mojawapo ya Mungu, sifa ya upendo. Kama sisi wanadamu tunaweza kumpenda mtu hata tukadiriki kufanya isivyo kinyume na tofauti ya mapenzi ya Mungu, ndivyo Mungu ambavyo yeye sasa pendo lake liko kuu, pendo lake halina mawaa, halina makando kando. Sifa mojawapo ya upendo huu, tabia ya Mungu ikashiriki katika ukombozi wa mwanadamu. Tukisoma waraka wa Yohana ile sura, waraka wa Yohana sura ile ya 4, waraka Ile ya 4 tutaisoma mpaka ule mstari wa 8. Tunaendelea kuona jinsi pendo kuu la Mungu lilivyokuu kwa mwanadamu. Waraka wa kwanza wa Yohana, sio Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4, tutaanzia sura ya mstari wa 7, sio mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 mpaka nitasoma mpaka ule. Na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu. Kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Katika hili pendo, mstari wa 9, katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, mstari wa 10. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tu. Yesu asifiwe. Sio sisi tuliompenda Mungu, bali Mungu alitupenda sisi. Na wa sehemu zingine Biblia imesema sio nyinyi mlionichagua, ila mimi ndiye niliyewachagua. Akatupenda sisi, akatuchagua. Alipotupenda akatupendo kinatoka kwa Mungu. Mungu ni nani? Yaani Mungu mwenyewe ni pendo, na asiyependa hakufanya nini? Hakumjua Mungu. Na akadhihirisha pendo lake kwetu sisi kwa kumtuma mwanawe Yesu Kristo ili aweze kufa pale msalabani na kuweza kuokoa dhambi zetu. Na hata Agano la Kale Mungu alilipenda taifa la Israeli akalichagua. Ndio maana hata walipoteseka muda mrefu wakalia. Katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 3, anapotokea Musa anamwambia, nimeyasikia mateso yenu na kilio chenu, nami nitashuka mwenyewe. Agano la Kale tunakumbuka kwamba Mungu wakati mwingine alikuwa anashuka mwenyewe katika wingu, katika moto, katika kelele, kwa namna fulani mbalimbali. Akasema nami nitashuka mwenyewe ili niwaokoe kwa mkono wangu nini? Hodari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mkono wangu hodari. Na akashuka. Alilichagua, akalipenda bila sababu.